Bana, mambo vipi wapenzi watazamaji wa Mauzo Classic TV, naitwa Philo, niko na kaka Asumani hapa tunapiga moja mbili tatu kuhusiana na maisha yake. Mambo vipi?
Fresh, amani sana yani.
Uko poa kabisa? Naona umepoa sana.
Ah, kawaida tunajua hali ya hewa yenyewe ndio hivyo tena.
Ah, sio mbaya. Vipi waga unajishughulisha na mambo gani hasa we?
Ah, mimi nacheza mpira na kuna kazi fulani nafanya upromota.
Kazi gani hiyo? Au promoter?
Yeah, ndio.
Na unacheza pia mpira. So kucheza mpira unacheza namba ngapi?
Namba 2.
Namba 2.
Yes.
Namba 2 waga anakaa sehemu gani uwanjani?
Upande wa kulia nyuma huko.
Upande wa kulia nyuma.
Yeah.
Hivi uwaga na kazi gani hasa uwanjani namba 2?
Anazuia.
Anazuia mpira.
Yeah, ni beki.
Okay, kwa hiyo ni beki.
Yes.
Wa timu gani?
Ah, kwa sasa sina timu maana nilikuwa sichezi. Kuna mambo yaliingiliaga kati nikawa naumia nini nikaacha kwanza, hivi ndo nimeshakuwa vizuri na sijawa na timu ila nategemea kwenda Sede Target Boys.
Okay, kwa hiyo unategemea mwezi kesho ama wiki mbili hivi unaweza kaenda kucheza kule Said Etra.
Ya ndo hapo kwenye harakati wa kumalizia mambo ya usajili nini ili niende.
Kwa hiyo wamekusajili
Ya ndio.
wewe kabisa namba 2 wa beki wao.
Ndio.
Ah, umesema kwamba wewe ni promoter pia. Uwaga una promotije kazi zako?
Ya kazi zangu huwa nazipromote kwenye platforms mbalimbali.
Kama zipi?
YouTube, TikTok, Amazon, iTunes. Ziko nyingi, hata Facebook nyingi yani.
Hivi ushawahi kumfanyia nani kazi?
Ni wasanii wengi. Kwa siwezi nikajua jina zao wote na lakini pia siwezi nikataka kutaja hata baadhi ya wamoja kwa sababu unajua msanii kama msanii kweli mziki ni promo, lakini sometimes unapokuwa kwenye media hivi kutaja jina lake na kuwa sio poa, labda mwenyewe anipe ruksa ndio naweza nikataja, lakini ni wengi sana tu.
Kwa hao ambao umewafanyia kazi, hakuna hata best yako mmoja hata umtaje tu kwa jina hata basi siri yangu, iwe siri yangu.
Best. Sister. Ah.
Sasa media ikuangalie ni mimi na wewe tuongee.
Hapa tupo kwenye media, maelfu ya watu ndio watatutazama. So wakishasikia hivyo nini inakuwa sio poa. Wapo wengi, lakini wapo wengi hapo nimeshawafanyia kazi wengi kabisa.
Waga umu mkambini.
Na wa nje wa Marekani wa kutosha kabisa.
Kweli unaaminika kwenye kazi yako ama unawasumbua tu baada ya siku ngapi views zinashuka?
Na mpaka ifikie leo unaanza kunitafuta unioji, yani ujue hivyo ndo nimeshaaminika kwa sababu mimi kwanza ndo hivyo tena sikufahamu kihivyo, lakini ulisikia tu kazi yangu nini ndo ukaona labda unisake.
Yaani nilisikia kazi yako eti kwamba kuna promoter maarufu zaidi anaitwa Asumani. Ndio maana nikutafuta nikasema kwamba tupige mbili tatu ili tujue zaidi.
Oh.
Hivi unaweza kuambieje kuhusiana na wale ambao wanahitaji viewers, sabu, wafanyeje ili wakupate?
Ya labda naweza nikataja namba zangu. So wanapokuwa na shida kama wananihitaji kuwafanyia kazi, wananicall tu tunawasiliana wakiwa hapo nje ya nchi mambele huko yani. Tunaongea tu uaminifu, mimi ni mwaminifu sana, kazi yangu napiga kwa uaminifu. Unajua uaminifu ndio kitu kikubwa kwenye job. Yeah.
Okay, poa. Vipi ushaoa?
Bado.
Haujaoa bado?
Bado.
Kwa nini?
Bado na seti mambo. Unajua tena sister, kuoa sio kurupuka, ni kujiseti yani.
Sio kujiseti. Wewe mtu maarufu kama wewe, mcheza mpira, promoter mzima kabisa. Unaingiza lundo la hela kila mwisho wa mwezi. Kwanza sio kila mwisho wa mwezi, ni kila siku. Why ukose kuoa?
Ah, unajua si kwanza mambo ya mpira tuiweke, tusiingie in deep kwenye mambo ya mpira, maana unajua mpira hapa kambini ndio hivyo tena yani. Haulipi lolote mpira hapa kambini, sema ndio hivyo tu kuweka mwili fresh nini na kutokupoteza kipaji yani. Lakini kwenye masuala ya promoter hapo ndo kazi yangu yani kabisa, mimi kama mimi ambao inanilisha inanivisha. Ukiniona hivi ujue ni hiyo job. Yeah.
Okay, poa. Kama mnavyomuona mbele kaka Asumani kwamba ni promoter. Kama una kazi yako mtafute, usikose kumtafuta. Sasa kwa nini umekosa kuoa mapema?
Bado najiseti sister, si unajua kuoa ni kujipanga. Yeah.
Unajipangaje? Nyumba unayo, viti hauna?
Ah, kawaida ukiwa na nyumba lazima uwe na vitu, utakuwa unakaa chini.
Godoro je?
Ah.
Ajibu swali.
Kujiseti. Kujiseti ipo kia aina nyingi.
Ah, ndo niambie.
Hiyo vyote nimeshatimiza, yote sio shida.
Kwa hiyo shida ni wewe kuchukua kutafuta mwanamke. Ah, kujisetije hapo ndo nimeshindwa kuelewa.
Basi bado sijampata anayenifaa.
Weka public kwamba yule ambao una date naye kwa wao mpendi.
Huyo. Ah, labda bado hajakizi vigezo nini ndo bado natafuta.
Umemtafuta umempata. Kwa wao bado unaendelea kutafuta.
Bado natafuta tu kifupi yani.
Aya, poa. Tusilongi sana kuhusiana na mambo ya mwanamke, usije kaumbuka bure kwa ex wako aliyekuacha tena akatamani tena kuja kuolewa na wewe.
Ah, mambo ya maex.
Haya basi, poa.